Baada hapo tukaingia kwenye michakato ya namna ya kuwapata viongozi wetu kwa utaratibu wa uchaguzi ndani ya chama na ndani ya nchi, na muda wote tulishinda, muda wote tangu kipindi hicho mpaka 92 wakati vyama vingi vinaanzishwa, tulikuwa ni washindi katika chaguzi zote chini ya chama kimoja, na hata tulipokuja kuanza vyama vingi 92, vilipokwenda 95 walijimwaga mwaga pale, mzee Mrema rafiki yangu akabebwa mpaka Machela. Mwalimu anasema acheni watu wambebe tu, hata akitaka kusukumwa kwa gari wewe wacheni wasukume tu. Alikuwa na maono ya mbali. Kwa hiyo toka 95 tukaja 2000, 2005, 2010, 15, mambo ni bomba tu. Tuna historia hiyo ya kushinda. Yanasemwa yanayosemwa, lakini bado tunasema sisi tulishinda. Kwa hiyo mimi nadhani nguvu hiyo tunayo, lakini ni nguvu inayotokana na uongozi wa chama wa kipindi chote ulivyokuwa unajipanga vizuri, wanakuja na ilani ya uchaguzi nzuri, inanadiwa, inakubalika, na mengi yalikuwa yanatekelezwa. Ndio maana imani ile ni kubwa kwa chama hiki. Sasa 2020 nyie wana Mafinga mnataka kuniambia ndio tutashindwa kushinda? Mufindi mnayojua mimi, mmetoka kote mnashinda, tena mlikuwa mnaongoza kwenye maeneo mengi kwenye chaguzi, kura nyingi kwa rais, nendeni mkatoe mfano Mufindi. Leo mmerogwa mshindwe kwa nini? Huyo mchawi katoka wapi? Maana ile hata waganga wa Rukwa kazi hiyo hawawezi. Hawawezi. Kwa mimi kama mlezi napata faraja na napata jeuri kuona kwamba namshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kamati ya siasa, kuona kwamba ni bebe dhamana ya kusaidiana kuongoza mkoa wetu wa Iringa, kwa sababu kazi yetu sasa ni kuhakikisha tunapofika kwenye chaguzi lazima chama hiki kishike dola. Kwa hiyo mwaka huu kama alivyosema mwenyekiti, ajenda yetu ni moja tu, mwenyekiti au katibu, ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nasema sasa kama tulishinda huko kwa asilimia 90 na ngapi, baki kaoje kidogo tu tupige 100. Kwa nini tushindwe safari? Hakuna sababu. Kwa mimi nadhani tutembee kifua mbele, kwa sababu historia inatubeba, lakini ilani yetu ya uchaguzi nayo imesimamiwa na kutekelezwa vizuri sana sana. Na jambo hili kwa mwana CCM yoyote ni dhahiri dhahiri. Ilani ile ukiitazama imekwenda kutafsiriwa na serikali kwa kuweka mipango ya maendeleo ya kila mwaka. Wanakaa kwenye bajeti wanasema ilani imeelekeza hiki na hiki, twendeni kazi. Na ndio takwimu mkuu wa mkoa alikuwa anazitoa hapo, mabilioni na mabilioni na mabilioni. Tutembee kifua mbele. Tatizo langu tu natamani tupige 100% kwa rais wetu. Tunalenga asilimia ngapi? 100. Tukiteleza basi turudi kwenye takwimu za serikali za mitaa. Sababu ipo. Tuna rais mmoja mzuri sana, John Pombe Magufuli. Na mimi nasema hili kwa dhati kabisa, kwa sababu nilikuwa bungeni na nakumbuka wenzetu walivyokuwa nakisema muda mwingi, tunataka rais mkali kidogo, tunataka rais atakayeongeza mapato, tunataka rais ambaye sio kila kukicha apande mandege kwenda Ulaya. Sasa amekuja John Pombe Magufuli, Ulaya haendi, anakuwa mkali ukiiba hela ya umma, mapato ameyaongeza. Sasa jamani, mlitaka rais Mtu amejitoa kwa ajili ya umma, kwa ajili ya watu, mzalendo wa dhati. Lazima tukubali tunaye rais mzuri, mzalendo, mwadilifu, lakini mpenda watu sana. Na ndio maana nilipoona kwenye mitandao niliporusha alipopita hapa, nikasema hey, ni kweli kiongozi ukipita hivi watu watajitokeza tokeza, lakini kwa kisulisuli nilichokiona hapa hapana. Lakini ukiona hivi mtu anapata kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya nini, lazima tukubali. Ukizungumza Chama cha Mapinduzi unazungumza wanachama mmoja mmoja katika shina la balozi. Sasa balozi ni mtu mdogo huyu ambaye amekubebea wanachama mgongoni yeye. Kwa hiyo ni vizuri hawa wazee wapewe heshima yao kama viongozi muhimu sana katika ujenzi wa Chama cha Mapinduzi. Muhimu sana. Na mimi natamani sana mwenyekiti wa chama mkoa, tunapokuwa na mashughuli shughuli kama hii, viti vya mbele wapo mabalozi wangu hapa. Wacha wakae mbele. Unaweza ukachukua hata roho yote hapo ukasema hapa ni mabalozi tu, ili watu waanze kujua pole pole kwamba bila balozi huyu uongo.